Ndio hapa tunapatikana Kilungutwe kwenye wazalendo wanapatikana au wanaopérer kwenye axe Walungu Mwenga. Hawa watu mnaona hapa mbele ni wale tuliokamata, ni General Bashimbe Matabaro Jezi ndio aliowakamata. Yeye ni General commandant mouvement wa IPDC bar RM bar Corbeau.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari.
Wazalendo wanaopatikana hapa Kilungutwe, na sasa hivi kwa mamlaka ya Son Excellence Suka Mike anawakamata.
Leo ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2025, tukikuandalia taarifa za habari kutoka hapa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, ambapo tumekuandalia mambo mengi sana duniani. Karibu sana tuweze kuwasalimu wote wanaopatikana duniani kote, ikiwa Burundi, Kongo, Tanzania pamoja na Marekani, Kanada, Australia pamoja na maeneo mengine mengi sana. Australia kule kote wanatupata, lakini France pamoja na Belgique huko kote wanatupata, Sweden. Tunawasalimu sana wandugu zetu ambao wanapatikana mambo fasi nyingi ba diaspora pamoja na watoto wa nchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Channel ni Muteba TV ambaye inakutangazia moja kwa moja kutoka maeneo mengi sana duniani. Lakini hapa mtangazaji wako wa siku ya leo naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Tumekuandalia habari nyingi, habari kemkem kabisa. Yani hapa tumejikoki vizuri kwa taarifa za habari siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza umefika ndani ya channel hii, endelea kusubscribe, comment and share kwa watu wengine, au sabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata taarifa za habari kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Habari zote za Este, habari zote za Kongo, habari zote duniani unazipata hapa kutoka channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi sana maeneo za Bukavu pamoja na Goma, kile ambacho kinachoendelea. Mambo yamechacha, mambo yameharibika, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. M23 wanaanza kutafuta namna ya kwanza kuiba wazalendo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. M23 wameshindwa vita, wanaonga pesa, lakini pia wanaanza kutafuta mbinu ya kuiba wazalendo. Watu kadhaa wameshikiliwa na wazalendo kwa shutuma ya kwenda kuiba wazalendo, kwamba waende tu kuchukua wazalendo ili wawapeleke maeneo za Walungu na maeneo za Bukavu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, issue hiyo imeweza kugoma. Nina video kabisa hapa mbele, usikose kufuatilia. Nina video hawa ambao walikamatwa tayari wanazungumza kupitia channel ya Muteba TV, utawaona na utawasikia wamezaliwa wapi, wametoka wapi, na issue nzima ya kwenda na gari yao ili waende kuchukua wazalendo na kuonga pesa. Manake hawa ndio ambao wanakuta wanaenda na mapesa hayo kwenda kupelekea wazalendo ili waende kujiunga na M23. Gari zimeweza kukamatwa, lakini na watu pia wamekamatwa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama ni mara ya kwanza umefika ndani ya channel hii inaitwa ni Muteba TV, tuwashukuru wote ambao wanatupata Kalemi. Tunawapata kabisa. Kuna watu wanatufuatilia kutoka Lubumbashi, Kinshasa, Kongo mzima kwa ujumla, Bukavu, Goma. Tunawapenda sana, lakini pia poleni sana kwa ndugu zetu ambao wako maeneo mbalimbali. Leo nitakuonesha habari kamili leo, usikose kufuatilia kwa sababu video hizi nitakuwekea waliokamatwa na wameweza kusambishwa, walienda na magari zao ili wakachukue wazalendo, waonge pesa, wafanye mambo mbalimbali ili wazalendo waende kujiunga na M23 maeneo za Bukavu na Walungu na Gwaungu, maeneo yale yote, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo katika siku ya leo, Martin Fayulu amekutana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo siku ya jana kwenye ekulu au kwenye ikulu hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anapatikana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mimi majina yangu naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Fayulu amekutana na Tshisekedi au rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waweze kuungana kwa pamoja, kwa sababu nchi ya Kongo imevamiwa na mataifa mengi sana, imevamiwa na mataifa mengi sana mpaka tunashuhudia ba president, ba ex president ambao walikuwa wanaongoza kama vile Kabila Kanambe pamoja na huyu Corneille Nangaa, wote ilikuwa ni ofisi ya UDPS.
Watu wote wa UDPS wameweza kujiunga na M23 kwa sababu president wa UDPS ni yeye Kanambe huyo, lakini pia na watu wake wote wa kiserikali wameenda kujiunga maeneo za Bukavu ili wapambanishe Kongo, na ndio maana sasa wakongomani wao kama vile Martin Fayulu na watu wengine wanazidi kuja wajiunge na Tshisekedi kwa sababu wagomboe nchi. Lazima wagomboe nchi kwa sababu maeneo za Bukavu na Goma tayari wamevamiwa na maadui ambao ni Rwanda pamoja na Uganda na mataifa mengine yote ambayo yanazidi kutesa wakongomani. Lakini pia sio hivyo tu, Joseph Kanambe alijitahidi sana kugawa maeneo za Lubumbashi lakini yalimshinda. Amekimbilia sasa maeneo mengine ya Goma na Bukavu ili ajaribu kugawa nchi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni jambo ambalo halitawezekana na hakitawezekana.
Vous savez que le pays est dans une passe très difficile.
Jambo ambalo halitawezekana kabisa.
Nous sommes attaqués de partout.
Kongo ni ngumu sana kugabulika kwa sababu wakongomani wote wako pamoja.
Nous avons besoin de cohésion nationale.
Karibu sana kwenye Masolo ya Mboka, bana mboka esika nyonso bozoza biso, chaîne oyo eza chaîne ya Muteba TV oyo ezopesa bino makambo nyonso ya Este.
Je suis venu pour lui dire que nous n'avons pas 36 solutions. Nous devons créer un camp de la patrie. Donc les gens qui luttent pour leur pays.
Totala nano makambo hoyo ya Fayulu.
Et donc pour cela, avec toutes ces crises que nous avons, crise sécuritaire, crise sociale, crise politique, la solution c'est un dialogue.
Fayulu huyu tayari amekutana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hebu tuangalie kwanza kidogo, tutakuja kurejea na ujumbe wake ambao amepeleka.
Donc je lui ai demandé de tout faire pour rencontrer les évêques de la CENCO et les pasteurs de l'ECC pour discuter afin de voir ce pacte social qu'il propose, comment est-ce que nous pouvons le mettre en avant. Donc il m'a compris et il va donner sa réponse très rapidement. Nous sommes Congolais et nous avons des frères et sœurs qui souffrent, des enfants qui souffrent, des enfants qui dorment à la belle étoile, des enfants et des gens qui meurent tous les jours. Aujourd'hui, à Goma, combien de gens sont morts? Aujourd'hui, à Beni, à Butembo, aujourd'hui, à Bukavu, combien de gens ont été maltraités par des gens qui ont occupé nos territoires, nos localités. Donc, c'est de ça que nous avons parlé. Nous sommes humains. Nous avons lutté dans ces pays. Nous n'avons pas lutté pour que demain le Congo soit balkanisé. Voilà, nous avons dit, lui et moi, et nous sommes dit que jamais sous notre ère que le Congo sera balkanisé. Je suis venu pour ça et pour insister que le dialogue est nécessaire et qu'ils reçoivent les pères spirituels. Merci beaucoup.
Naam, hapo tayari ni Fayulu amekutana na mwenzake ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo maeneo ya DRC. Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lazima waungane wao kitu kimoja, wakongomani wote. Hapa sasa ndo tunaona wakongomani kwa sababu wakati fulani Fayulu na yeye alikuwa anazungumza, anakejeli sana, anamwambia Tshisekedi anauza nchi, lakini watu wengi sana wanashangaa gisa amejirudi kwa sababu ni mkongomani halisi na ameenda kujiunga. Kwa hiyo tunategemea tena wakongomani wengine ambao wanazidi kupambana kwa ajili ya Kongo waende kujiunga na Tshisekedi ili waweze kusonga mbele kupiganisha adui. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaingia kwenye habari zetu kamili sasa. Maeneo yale ya Mwenga, maeneo ya Mwenga, watu kadhaa wameshikiliwa na wazalendo kwa shutuma ya kwenda kuweza kwenda kuchota au kuchukua na kuonga pesa wazalendo maeneo mbalimbali ili wawapeleke kama vile Bukavu na wawapeleke kwenye mikono ya M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tena wengine wanajulikana ni watoto wa Bukavu, wengine wanajulikana ni dereva wa Bukavu. Ndugu msikilizaji, nafikiri nishakuwekea video hapa, wengi watu wa Bukavu watamjua huyu ndugu ambaye tayari aliyetoka na gari ili waende kuchukua wazalendo. Walitumwa na viongozi wa wazalendo ili waende kuchukua wazalendo waje wajiunge na M23, kitu ambacho hakikuwezekana kabisa na hakitawezekana, na wazidi kutuma wengine watakamatwa tu. Kumbe ni hatari sana. Wazalendo ni wazuri sana, wanafanya kazi nzuri, wameweza kukamata watu hao. Utakwenda kuona video hii ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Usibanduke kwenye TV yako, TV ya Muteba TV inazidi kukupa habari kamili. Endelea tu kusabone kama unataka habari za Este, kama unataka habari zote za vita, unataka habari za Kongo, kuya tusikilizane, kuya usikie channel ya Muteba TV ambayo inazidi kukupa habari moto moto. Nafikiri kila mmoja anatamani kusikia kitu gani kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini maeneo za Katana kumeweza kutulia kwa mapambano ambayo Yaliweza kuripotiwa juzi, mapambano hayo yameweza kuripotiwa, lakini kwa sasa kidogo yamekoma. Ya kidogo kuna kahamani kidogo kameingia, lakini wazalendo bado ni wengi sana maeneo yale. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wamejitolea kabisa kugomboa nchi yao, kwa sababu nchi wakipoteza hiyo nchi basi hawana nafasi nyingine ya kwenda. Ni maeneo ambapo kuko watoto wetu, familia zetu ziko pale. Kwa hiyo hamna namna ya kuachia nchi hiyo au maeneo za Bukavu na Goma ili adui atawale. Ni kitu ambacho hakitawezekana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, channel hii inakupa habari nyingi sana. Endelea tu kujiabone, endelea kujiabone kabisa, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi za Kongo. Karibu sana. Hebu tutazame sasa video za hii ambayo inapatikana maeneo za Mwenga. Za Mwenga wazalendo wameweza kukamata watu kadhaa, kuwashikilia kabisa watu ambao walitumwa na M23 ili wakachukue wazalendo. Unajua hawezi wakachukua hivi hivi, lazima manake ni pesa zilitembea. Tena ni madereva kutoka Bukavu, madereva kutoka Bukavu. Angeni sana, angeni sana na kujiunga na M23. Wakati wanakutuma fasi, wewe ni dereva, unajua kutembeza gari, unajua kila kitu, jaribu kujua kwamba unaenda wapi. Hebu utazama video hii, tutakuja kurejea tena baadaye.
Naweza maswali, naweza muuliza wewe njo nani?
Kijana, tuko hapa mbele ya wazalendo wenye iko Mwenga, wanakontrole axe ya Mwenga. Unatumwa na wenzenu kule huko M23, na hapo unapatikana kwenye wakubwa wa wazalendo wanakontrole hii axe ya Mwenga. Na hasa hapa tunataka kukuswali maneno fulani fulani, utajibu. Tunakuomba ukuwe véridique envers wazalendo wana opérer hii axe. Wewe ni nani?
Jina langu Joseph Chigangu.
Joseph Chigangu. Unazaliwa wapi?
Nazaliwa Walungu Mukama.
Village natale yako ni wapi?
Mukama Walungu.
Mukama Walungu.
Ndiyo.
Sema na sauti.
Ndiyo.
Voilà. Na nani wanakutuma huko? Huku kwetu?
Nilitiwa na Kababa akanipa nimero ya Ndeko. Kama
unapatikana hapa je?
Mimi napatikana hapa, kulikuwa mtu mwalinipatia nimero ndaita ike kamata, nike kamata batu hapa.
Batu gani?
Baniambia nike nikamate basoda de batenda jiunga kule kwa M23.
Basoda gani?
Ni bazalendo.
Nakwambia utabakamatia wapi?
Balikwambia utabakamatia wapi?
Baniambia nafika pale kukilalo Kadubo, nigeuze gari directement, nibakie pale, batu peke batakuya baingie mugari, batu nibabebe Bukavu.
Bale basoda ni komanda na basoda yake wao.
Mbo, ni komanda ndio na basoda yake tu, walisema mutu iko na batu.
Habakukwambia jina ule komanda?
Hapana. Habakuniambia jina yake.
Ulishaka fika ku territoire ya Mwenga ku axe yenye bazalendo bako?
Mbonjo ni kwa chauffeur, hata niko chauffeur kwa Acted, tunakiaka pokeza hata hapa ma nani Kalambi, Kasika, na ilifikia hapo ke mwasi na kazi tena nikakamata bisi kaanza tumika nayo ma kwenda nani Kamituga.
Sasa hapa unapatikana mbele ya wazalendo je?
Ule mwenye walisema ndabeba njo mwaniambia nigeuze gari. Juu sana nilimuona nikakuta ni basoda na komanda wao. Akaniambia geuza gari kwa wengine tunaenda kamata huko. Kageuza saa mtu gari tuko tunasogea. Mimi najiretrouver mimi nafika hapo ndio bakaniambia pana contact. Nika libere contact ndio bakaniambia sasa ndio kuniambia ke bananifunga juu nilikia kamata batu wenye banaenda kujiunga.
Tupatie jina ya ule mwenye alikutia mwa mission.
Okay, mwalinita wa kwanza alikuwa ni Kababa, chauffeur wa kwa Irada. Akanipa numero yenye ndaita yenye itanipatia kazi yendaenda tumika. Nikakia jiretrouver ni Ndeko. Oro Ndeko tulikuwa muyo Bukavu ile commissionnaire.
Wa nani?
Commissionnaire juu alikuwa anakamata hata epoque ya gouvernement, alikuwa anakamata magari za ma maison location. Njo kuniambia ukamate hii numero so nenda nafika fasi koko réseau Unaiita. Akanipa sele numéro, njo kumbe ya ule komanda mwenye kia sasa kamata hapa.
Njo kumbe wala alikwambia kama ni ya komanda?
Akaniambia ni ya komanda mwenye ndakia kamata hapa.
Unajua kama Ndeko ni mtu anatumika na M23?
Ndio.
Unajua ule Irada ni mtu wa M23?
Wewe njo.
Bo, mimi najua Irada sa vile boss wa mamaison ya location. Anakuwa na ma Land Cruiser zenye naye anafaka location sa vile shie balifanya nani sous-traitance kwetu kulomba gari. Chauffeur wa Irada ndio alilomba akasema zabo haziko disponible, wewe kama yenu iko disponible uende mwele course.
Ulitoka Bukavu na gari kukia kamata komanda ya bazalendo na bazalendo bake baende bajiunge kwa M23. Irada njo mwalikuruhusu toke na gari?
Chauffeur wake ndio alinitia nani, ndio aliniruhusu sasa ye Ndeko juu ule chauffeur wa Irada kanipa numéro ya Ndeko, nikaita Ndeko njo tukutana juu sa vile ye njo client atanipa makuta zenye ndenda kamatia mubatu, njo kuniambia wende ukamate mutu kukilalo wa Kikadubu ni soda na basoda yake anakia kujiunga kwa M23.
Narudilia swali. Irada mbele gari toke alikuwa najua wala hakukuwa najua?
Hakukuwa najua, chauffeur wake ndio anajua.
Shoferi yake ndio mwenye anajua.
Ndio.
Narudilia swali, alikwambia unaenda kamata banani?
Aliniambia unaenda kamata mkubwa na batu yake.
Mkubwa gani?
Komanda wa wazalendo.
Na bazalendo bake.
Ndio.
Babebe wapi?
Ni babebe Bukavu.
Bukavu kubanani?
Bo.
Hawa ni majeshi wa IPDC bar RM bar Corbeau, Union des Patriotes pour la Défense du Congo, ambao wanaonekana hapa. Hapa tunamuona yeye kiongozi komanda mouvement wa IPDC bar RM Bashimbe Matabaro Jesi, ambaye ni kiongozi komanda mouvement wa IPDC bar RM. Pa tunaona majeshi hapa wanamzunguka pamoja na hao wadeteni ambao wamefungiwa. Bado kidogo mtajua kwa nini wamefungiwa hapo. Na hapa kabisa tunaona majeshi wanaokuwa pamoja na yeye. Na hapa tunataka kuzungumza sana sababu ya hawa wandugu ambao tunakuwa nao hapa, kuambia kiini sababu gani tumekuwa hapa. Ndugu, jina lako nani?
Jina langu Rexile.
Rexile nani?
Mparami.
Kwa nini umeonekana hapa?
Wananizania kushiriki na wa M23.
Banakuzania?
Ndio.
Asante. Ndugu, jina ni nani?
Aganze Ganywa Mulume Jedone.
Aganze Ganywa Mulume Jedone.
Jedone.
Kwa nini unapatikana hapa?
Nipatikana hapa, Ndeko alikuwa ananituma, alinitaka kutelefoni akaniambia nikuye kamata jeshi ya wazalendo nifikishe Bwaungu.
Ufikishe Bwahungu kuli tuende fanya nini Bwahungu?
Aliniambia nikifika pale ataniambia shida ni nini.
Maana balikutuma ukia kamata bazalendo ubatoshe mweneo ya Tubimbi ya Kilungutwe ubapeleke Tubimbi Bwahungu. Wapeleke watamushe Tubimbi wapandishe Bwahungu mu M23 kule.
Ndio.
Sasa bilikuwa je kusudi usifikilize lengo, ulibafikisha wala habakwenda?
Sikubafikisha, ambaye nilikuya kumchukua ambaye walinipa namba yake akaniambia hawezi kuenda tena kule.
Akakwambia hawezi enda kwa M23.
Ndio. Nikamwambia sawa, ina maana nirudi, akakubali. Nilipokuwa narudi ndio nikashikwa.
Asante. Ndugu, jina lako nani?
Jina langu Bahati.
Ndio.
Jean-Claude Mashura.
Bahati Jean-Claude Mashura.
Ndio.
Kwa nini unapatikana hapa?
Mimi ni convoyeur wa gari ilikia kamata wazalendo.
Wewe ni convoyeur ya gari ilikia kamata bazalendo. Ikia kamata bazalendo kusudi ubapeleke kuvita wala waende wapi?
Tukaambiwa ya zaidi.
Kwamba tuwakamate mpaka Bwahungu.
Mbakamati mpaka Bwahungu. Bwahungu ni eneo inamilikiwa na Wazalendo, FARDC ama inamilikiwa na wanani? Wanani wanaiongoza kwa sasa?
Sijui ni wanani.
Haujua wanani waliomo ndani, kama ni Wazalendo, kama ni FARDC, kama ni M23.
Ndio.
Haujua ni wanani wanaiongoza.
Ndio.
Asa ile barabara unatumikiaka ndani wala njoo mara ya kwanza unapita ndani ya ile barabara?
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Ulize Wakati alifika hapa Kilungutwe, nani wasoda jeshi gani aliona Bwahungu na Tubimbi?
Asante. Ile ni swali sasa. Wakati ulifika Chilungutwe, ulitoka Bwahungu, eske ulikuta jeshi Bwahungu wala ulikuta jeshi Bwahungu wakati ulishuka pale?
Sikukuta jeshi pale.
Na Tubimbi ulikuta jeshi wala ukukuta jeshi?
Tubimbi kulikuwa jeshi.
Ilikuwa ni jeshi gani?
Ya M23.
La M23.
Ndio.
Na wakati ulifika Chirungutu umekuta jeshi gani?
Jeshi la Wazalendo.
Na hilo jeshi la Wazalendo ndilo ambalo ulikuja kulichukua.
Ndio.
Asa kwa nini sasa jeshi ambalo ulikuja kulichukua liliamua kukufunga?
Hadi sasa ndio kulitokea tatizo.
Ndio.
Kajiswali ni kwa nini, sikuelewa ni kwa nini.
Hakuelewa ni kwa nini jeshi ambalo lilikuwa kulichunga kuikamata lilikufunga.
Ndio, ni mambo ya siasa marefu ambayo siwezi kuelewa.
Okay, asante. Basi wandugu wapendwa, hawa ni wandugu ambao walikamatika, wako ndani ya complot na M23 kuja kukamata jeshi la Wazalendo kulitosha kwenye ligne de front ambayo inafungiwa hapa Chirungutwe mubalabala vers Mwenga Kamituga, kusudi wa abandonner ligne de front kusudi warudishe muligne ya M23. Basi siku za mwizi ni 40 wamefatika kunaswa. Asante.
Naam, hapo au hivyo ndio vikosi ambavyo vimekamatwa na wazalendo maeneo yale ambao umesikia kila ambacho wamezungumza. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, sisi tunakuletea habari ambazo ni kweli, ambazo sio za porojo na hautazipata kwamba tuna kopi au nini. Tunakupa habari za ukweli ambazo zinapatikana kwenye uwanja wa vita, lakini na kila kinachoendelea este nzima na duniani kote, kwamba tunakwambia kila kitu ambacho kinachoendelea vizuri. Lakini channel yetu ya Muteba TV inapatikana maeneo mengi sana, hata Uvira. Tunaandaa ofisi zetu, ofisi zetu zingine tunaandaa Kinshasa na zingine tunaandaa Lubumbashi, lakini Bujumbura pia tuko na ofisi yetu. Lakini matangazo haya yanatoka moja kwa moja kutoka nchini Marekani, ambapo mtangazaji wako maarufu sana anayejulikana kwa jina la Muteba TV. Karibu sana. Nafikiri watu wengi wanatufuatilia kutoka duniani kote na kujua kile ambacho kinachoendelea kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, namba zetu za simu ni alama kujumulisha 8593388406. Hizo ni namba za ofisi ambazo unaweza ukatupigia au kutuma maoni yako yoyote na kutangaza biashara yako popote ulipo kupitia Muteba TV, na kwa gharama nafuu, gharama kidogo tu, basi unalipia kisha tunakutangazia biashara yako hapa kutoka channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Matangazo yetu yameweza kukomea hapa, lakini tunaweza kuambia watu wa Bukavu, sio Bukavu tu, maeneo ambapo M23 wamekamata madereva. Unajua dereva ni mtu ambaye anaweza kaingiza adui pasipo hata serikali kujua, kwa sababu dereva anajua njia zote, ni wenyeji. Kwa hiyo msikubali kutumikishwa na M23 kwa shilingi au kwa $100, $200, uzishe wende uchukue wazalendo ili wapeleke kwa M23. Kitu ambacho sio kizuri kabisa. Wa dereva muwe makini ambao mnatembea kwa sababu ya pesa, maeneo, sababu ya pesa tusiuzishe nchi. Kwa sababu ya pesa kidogo, oh, wewe ukachukua wazalendo au unaogopa watakuua. Watu unapenda kujulikana sana kwa njia za mubaya, sio vizuri, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na sio watu tu wa Bukavu, na sio wote madereva hasa, madereva hasa ambao hawa wamekamatwa. Unaona kama yule ambaye alikuwa amevaa nguo ya rouge hapo anajulikana Bukavu, pia ni dereva na watu wengi watamjua na wengi tu watacomment hapa kwamba ni dereva wa Bukavu, kitu ambacho hakipendezi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo zinagonga vichwa vyetu vya habari ni kwamba Goma hali bado ni tete. Biashara wanatereka, havina soko.
Biashara wanatereka watu, havina soko, lakini sio biashara tu, maisha ni magumu maeneo za Goma. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama una ndugu zako Goma, basi endeleeni kuwasaidia kwa sababu taksi ni nyingi huko, na nyumba yako ya gorofa etage wako naichukua. Nyumba nyingi M23 wameshakaa, wanafukuza wenye manyumba, wanajikalia kwenye manyumba za watu, wanatulia kabisa. Anatoka kwenye nyumba nzuri iliyojengwa kwa gharama ya watu wengine, wanafukuza watu, wanaua wenye manyumba, afu wanakaa kwenye hayo manyumba. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, sio hapo tu, hata maeneo za Bukavu watu wanakimbia, wanaua watu na wanakuja kupandikiza Wanyarwanda, wanapandikiza na watu wengine maeneo za Bukavu, na M23 wanamiliki manyumba mazuri mazuri tu maeneo za Goma na Bukavu, ambazo wanaua wenye manyumba, wanajikalia tu, zingine wanauzisha, kitu ambacho hakifurahishi kabisa, ndugu msikilizaji. Lakini tangu hapo Joseph Kabila yupo kimya kabisa, hatujamuona tena hadharani tangu alivyoweza kukutana na wakina mama, wachungaji na wachifu wa pale na viongozi mbalimbali, hivi hajaonekana tena hadharani, hajajulikana tena kwamba bado angali Goma au vipi ashatoka. Kwa hiyo ni bado tunafuatilia kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusu habari za amani za Kongo. Kama unataka kujua habari za amani, habari za vita, habari za machafuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pote, fuatilia ni Muteba TV. Bonyeza tu hapo s'abonner, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Tumefurahi sana kuona Fayulu kwenda kujikusanya na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo samani maeneo zile za Ikulu, maeneo za Kinshasa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tukutane tena panapo majaliwa. Chao. Majina yangu ni Muteba.